Na wasaa huu hapa bwana, tunageukia katika kile kipengele cha fahamu mchezaji. Uwanja ni wa kwake Steven Bruno, karibu.
Sawa, asante. Na leo kwenye fahamu mchezaji tunaenda kumzungumzia Israel Patrick Mwenda.
Da, nimeona bwana ana trend huyu jamaa ukiingia mtandaoni.
Yeah.
Hey.
Ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wana trendi na wana trendi kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii.
Mhm. Okay. Mhm.
Lakini unamjua ni mtoto wa 2000 Israel Patrick Mwenda.
Wacha basi.
Ni wale vijana ambao tunasema watoto wa 2000, naye ni yupo.
Mm.
Bwana Israel Patrick Mwenda ni mchezaji wa mpira wa miguu kutokea nchini Tanzania. Ni Mtanzania, ni mzawa huyu Israel Patrick Mwenda. Mchezaji huyu amezaliwa pale Mwanza.
Ah, kumbe ni Sukuma Gang.
Msukuma huyu.
Okay.
Israel Patrick Mwenda. Lakini anacheza nafasi ya beki wa kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa kushoto.
Mhm. Mm.
Namzungumzia hapa Israel Patrick Mwenda.
Mm.
Yeye amezaliwa pale Mwanza, amezaliwa mwaka 2000, lakini pia nafasi yake ambayo anacheza uwanjani ni nafasi ya upande wa kushoto kama beki wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama beki wa kulia.
Mhm.
Mwenda alicheza timu zifuatazo. Mwenda amepita pale Alliance Sports Club ambayo ipo pale pale Mwanza mnamo mwaka 2019 hadi 2020.
Mhm. Okay. Mm.
Pia akacheza 2020, 2021, maana amecheza misimu miwili akiwa pale Mwanza. Na kipindi hichi Mwanza, hii Alliance ilikuwa ni timu ambayo ina vipaji, imetoa vijana wengi sana pale Mwanza. Naye alikuwa ni captain kwenye hii timu
Mm. Okay, kwa alikuwa miongoni mwa wale waliotoka katika vipaji.
vipaji, na alikuwa naoza kile kikosi cha Alliance Sport.
Okay.
Namzungumzia hapa Israel Patrick Mwenda. Lakini baada ya hapo akaenda kujiunga na Wanakino Boy KMC, timu ambayo inapatikana pale jijini Dar es Salaam, timu ya manispaa ambayo kwa sasa ipo na uwanja wake mzuri kabisa pale Mwenge, ambao uwanja pia unatumika zaidi na vilabu vingi, hata Yanga pia wanautumia, Simba wanautumia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hawa KMC ambao sasa hivi KMC wameshuka daraja mara baada ya msimu uliopita kutofanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. Israel Patrick Mwenda amecheza kwa mafanikio akiwa na KMC msimu wa 2020 2021 kabla ya kutimkia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tarehe 16 Agosti 2021 kama sehemu muhimu ya safu ya ulinzi ya timu hiyo yenye historia ndefu ya mafanikio katika historia ya soka Tanzania na Afrika Mashariki. Israel Patrick Mwenda wao Simba nawazungumzia wakishinda mataji 22, taji la ligi kuu na mataji matano, kombe la ndani mbalimbali kama makombe ya CECAFA mara 6 na makombe mengine. Israel Patrick Mwenda akatimkia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kucheza kwa mafanikio msimu wa 2024-25, Israel alihama Simba na kujiunga na timu ya Singida Black Stars. Sasa hapa ndiko ambako zilianza zengwe za Israel Patrick Mwenda.
Mhm.
Ni mchezaji ambaye alivyofika pale Simba alikuwa anacheza yeye na mchezaji mwingine ambaye ni Shomari Kapombe, wote wakicheza nafasi moja.
Mhm. Kapombe.
Lakini Israel Patrick Mwenda ilikuwa ni kama mchezaji ambaye walikuwa wanamtegemea makubwa kwenye timu ya Simba, lakini pia taifa kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni kijana.
Mm.
Shomari yeye ni umri kidogo ulikuwa umeenda, kwa hiyo tulikuwa tunamtegemea Israel Patrick Mwenda atakuja kulisaidia taifa.
Mhm.
Lakini Israel Patrick Mwenda msimu wa 2024-25 yakaanza mazengo akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alipelekea kuhamia Singida Black Stars, lakini hakuondoka Simba kwa mazuri.
Mhm. Mhm.
Yani aliondoka Simba kukiwa na maneno mengi, akikaa nje akisema, unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna masuala mazima ya ulozi.
Mm. Okay. Mhm.
Kila mtu akiamini mwenzie anaenda kwa babu fulani kwa ajili ya kufanya yeye asicheze vizuri. Kwa hiyo yalitokea hayo masuala, na yeye Israel Patrick Mwenda alisema ili Simba alikuwa hawataki kumwacha Israel Patrick Mwenda, but yeye alisema ili abaki inatakiwa Shomari Kapombe aondoke Simba ili yeye abaki.
Mhm. Mm. Eh, ehe. Ili yeye abaki kwenye ile nafasi.
Kama Shomari Kapombe atabaki Simba, Israel Patrick Mwenda hatabaki Simba, yeye atakubali kuondoka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo scenario ambayo ilipelekea Israel Patrick Mwenda kuondoka kwenda Singida Black Stars, ambako Singida Black Stars hakucheza kwa muda mrefu, alicheza kwa kipindi kichache, ndipo Dar es Salaam Young Africans wakaenda kumchukua mara baada ya Yao Kouassi mchezaji wa Yanga kuumia.
Kuondoka.
Young Africans wakaenda kumchukua Israel Patrick Mwenda na kutua katika viunga vya Jangwani.
Yeah.
Lakini Jangwani amecheza kwa mafanikio na ameisaidia Yanga kwa kipindi ambacho Yanga walikuwa wamempoteza beki wao namba 2 ambaye tunamzungumzia Yao Kouassi
Okay. Yao amekaa kimichezo jamani, ile miguu yake tu imekaa.
na tendo lake lile. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho chote Yao Kouassi kuumia, Israel Patrick Mwenda alitumika na Young Africans kama beki nambari 2, lakini kuna kipindi ambacho pia alikuwa anacheza kama beki nambari 3 kwa sababu ana uwezo wa kucheza upande wa kushoto na upande wa kulia. Lakini kilichokuja kutokea, kama mwanasoka ana kumbukumbu vizuri, mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao ulifanyika pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Israel Patrick Mwenda kipindi Yanga wamefungwa goli la kwanza, alipiga pasi ambayo ilienda kumkuta mchezaji wa Simba, Simba akaenda kupata bao la pili.
Kwa akawa amesababisha wakapata.
Yani amesababisha Simba kupata bao, yani makosa ambayo aliyafanya ya kiulinzi yalienda kupelekea Simba kupata bao. Kwa hiyo na kwenye hizi Simba na Yanga ukichoma mechi yoyote, yani ukisababisha timu yako ifungwe, na hasa kwenye mechi ya mtani, watu hawakuangalii kwa jicho la kawaida, wanaona kuna jambo ambalo halipo sawa.
Wanaona kuna kitu hakiko sawa.
Kwa hiyo ikapelekea Israel Patrick Mwenda baada ya mchezo ule, Israel Patrick Mwenda hakuonekana tena kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans mpaka sasa hivi, ambako ukipita kwenye mitandao ya kijamii yanazungumzwa mengi kwamba Israel Patrick Mwenda yuko wapi?
Nimeona jana nimepita, yani ukiangalia, yani tuseme labda yani kama tunamzungumzia mchezaji wa siku, basi ndio yeye.
Yeah.
Na sasa yani kuna kitu hapo umezungumza kwamba wakati anaondoka Simba maneno yalikuwa mengi,
Yeah.
na yanazungumzwa mengi, lakini sasa yani kwa nini inakuwa hivi, inatokea hivi, maneno yanakuwa mengi? Manake ukiangalia hata namna wanavyomzungumzia, namna jana wanavyomzungumzia, unaona kabisa yani yanasemekana mengi kiukweli. Watu wana maneno. Ngoja tupite na comment hapa. Everton anasema dada hapo kwa Dumbia bora tucheze pungufu. Nani huyu? Mrs. Tadei anasema watu wa Simba wanapendana, wanafanyaje? Wanapelekana polisi, maskini mhindi wa Simba. Feitoto anasema Simba wakatoe uchafu wao Jangwani kama wanataka wamalize migogoro yao. Okay. Momsu anasema leo kipindi kimenoga. Haya, asante sana. Una lingine la kuongezea kuhusiana na huyo mchezaji wa siku?
Sawa, na tukimalizia kwake, na tumeona taarifa hapa kwenye magazeti ambayo inazungumza kwamba APR ya pale Rwanda maybe inaweza ikamuhitaji, na nikiangalia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa sasa sioni kama wanaweza wakawa wanamhitaji zaidi, kwa sababu namba 2 pale ambaye amebaki ni Shomari Kibwana pamoja na Yao Kouassi, ambao Yao Kouassi huyu tunayemzungumza sasa hivi amerudi kwa kiwango cha juu zaidi. Umeangalia mechi ya dabi ambavyo Zewe ambavyo alikuwa anacheza, amecheza kwa performance kubwa sana. Kwa hiyo kwa Israel Patrick Mwenda kurejea tena kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans inaweza ikawa ni jambo gumu, lakini kwake kwenye timu zote hizi mbili, kwa ukianzia kwa Simba alivyoondoka, kuondoka vizuri, aliondoka kwa maneno ambayo ikampelekea ahamie katika kikosi cha Singida, lakini ameenda Yanga pia. Yanga nako huko mambo mpaka sasa hivi hayapo vizuri kwa upande wake. Kwa hiyo tunasubiri tuone mustakabali Yanga watakuja na jambo gani kuweza kumzungumzia Israel Patrick Mwenda, kwa sababu hata kwenye utambulisho hawakuweza kumtaja.
Kwa hiyo yanasemekana mengi bwana.
Yanasemekana mengi.
Okay. Naam, hiyo ni katika kile kipengele cha fahamu mchezaji ambapo tumemzungumzia Ibrahim Patrick Mwenda. Haya, nikipita na ujumbe wake Agribert anasema Simba nguvu moja. Okay.
Haya, mmeambiwa jamani, wamesema nani huyu? Feitoto amesema wana Simba wakatoe kifusi chao Jangwani wakitaka wakae vizuri.
Nataka mambo yaishe.
Wakitaka mambo yaishe. Tadei Cosmas anasema nawakubali sana hapo studio, mnapiga bonge moja la kipindi na wafuatilia hapa nikiwa na kunywa kahawa kahawa laini. Wacha watu wanapata kahawa.
Kumbe kuna kahawa laini. Nakwambia anapatikana wapi?
Hajasema, anaendelea kusema shida ya Israel Mwenda yeye ni jeuri, alafu Yanga ni kusudi. Sema hapo jeuri inakutana na kusudi. Hii kauli aliyoizungumza Tadei naweza nikawa namuelewa kwa kiasi fulani, kwa namna ulivyosema kwamba inasemekana kwamba alivyokuwa klabu ya Simba hakuondoka vizuri, na wakati ameingia kwenye klabu ya Yanga kuna haya yanayosemekana.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni ya kweli, inaonekana shida ipo kwake.
Inawezekana.
Wanasema kwamba haiwezekani wewe kila unapoenda kosa likawa lile lile, kwamba yani kila unakoenda uongozi wote tu unakuwa mbaya kwako wewe, sio kwa watu wengine.
Lile lile. Hii inakuwa changamoto zaidi kwake, kwa career yake ya mpira wa miguu, kwa sababu unavyoongelea vilabu vikubwa ni Simba na Yanga. Sasa kama uoneshi heshima, hatujui sasa kama Simba labda kwao hawakumuonesha heshima, lakini kwa kipindi kile cha Simba inaonekana kabisa Simba alikuwa anamhitaji, lakini kwa upande wake yeye ndo alikuwa ametoa option hizo mbili. Labda yeye aondoke ama Shomari Kapombe aweze kuondoka.
Au.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Yanga pia, kwa sababu Yanga hawajatoa statement yoyote, lakini tukija kurejelea sababu, tukiangalia source ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulichezeka pale Meja Jenerali Isamuhyo baada ya yeye kutoa pasi assist kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nasema alipiga pasi fupi ambayo ilipelekea Simba kupata bao. Kwa hiyo kutoka pale watu hawajamuona tena Israel Patrick Mwenda.
Kwa lile bao lilikuwa ni kama alisababisha yani wakajifunga.
Ya, yani timu ilikuwa inaondoka juu kwenye kupiga pasi, alikosea kwenye kupiga pasi. Kwa hiyo sehemu ambako alipiga pasi mpira ulimkuta mchezaji wa Simba, afu timu ya Yanga ilikuwa tayari inaanza kuondoka juu. Kwa hiyo ikapelekea Simba akapokonya mpira na kwenda kuandika bao. Kwa hiyo hiyo mpaka sasa hivi Israel Patrick Mwenda hajaonekana tena kwenye kiwanja akicheza mpira.
Wakafunga.
Sasa watu wanaoanisha na hicho kitu.
Unajua bwana, katika haya maisha wanasema wewe sio bora kuliko yeyote, wala hakuna bora zaidi yako. Shida ni kwamba yani kuna watu huwa wanajiona, yani anajiona yeye ni bora kuliko taasisi, au anajiona yeye ni mkubwa kuliko taasisi, yeye ni mkubwa kuliko ni. Katika maisha ukitaka uishi vizuri, kuna vitu inabidi upuuzie. Kuna yani muda mwingi penda kujishusha, ndio utajifunza vitu vingi. Lakini sasa ukitaka mara zote uwe juu unapoteza vingi, kwa sababu ukiangalia kama hivyo klabu hazina hasara, wachezaji ni wengi, ndio kama hivyo wanasajiliwa, si unaona?
Anasajili mwingine anakuja anaendelea kucheza.
Ndio huchezi, lakini kuna watu wamekuja wamereplace nafasi yako, kwa hiyo hasara inakuwa kwako.
Yeah.
Sawa, dakika ni 12 zimeondoka baada ya kugonga 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki.
Nataka urudishe muda nyuma.
Yeah, nashangaa wakati watu hapa wanataka waone mechi ya Simba.
Watu wanasubiri kwa hamu mchezo wa Simba.